Kwako wewe, 2024 nani utampa kijiti cha uongozi kwenye wasanii wa kike?
Kwangu mimi wasanii wa kike nampa Nandy.
Why?
Yes, Nandy. Of course ukifanya comparison na Zuchu, namba za Zuchu ziko juu. Lakini kwa nini nampa Nandy? Nampa Nandy kutokana na kwanza the way ambavyo unajua pale Nandy alipofika kwa saizi, hatuzungumzi nyuma, kwa saizi ni yeye mwenyewe anapambana.
Of course, yeah.
You understand?
Yeah.
Huwezi kufanya comparison na Zuchu ambaye kuna kila sababu ya yeye kufanya vizuri.
Mtoto wa kishua.
Yes, unapokuwa unafanya vibaya huwezi kuwa na sababu. So Nandy ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Ukiangalia timu yake nyuma unaweza ukashangaa, huu timu alionayo nyuma ndio inamfanya awe hivi. Umeona anafanya vizuri sana Nandy. Lakini pia ukiachana na effort ambayo anaiweka Nandy, angalia usubutu ambao Nandy yuko nao wa ana festival yake, sawa, na inafanya vizuri.
Yeah. Oh yeah.
Kuna wanamuziki wengi wakubwa, wengine wa kiume, anachokifanya Nandy wao hawajawahi kukifanya na ni waoga wa kuthubutu.
Oh yeah.
So kwangu mimi, kwa mwanamuziki bora kwa mwaka huu 2024 kwa wa kike, Nandy kwa kweli.
Kwa tafsiri hiyo, kwa mwaka 2024 kati ya Marioo na Ibraah, amefanya vizuri Ibraah kuliko Marioo.
Ibraah. Yes.
Ah, Mr. Pimbi.
Yes, wimbo kwangu mimi, wimbo wa Marioo ulionishawishi mkubwa kwa 24 ni Hakuna Matata.
Matata. Ndio.
Sawa? Ibraah ametoa hit song almost 3 na zote zimefanya vizuri.
Kweli?
Of course.
Harmonize ametulia sana na Poshy sasa hivi. Tulia sana. Unaona kuna kitu kweli hapo au baada tena I'm single again? Au kuna future tunaiona labda?
No, kuna future ipo kwa sababu kwa sisi ambao tuko close kidogo na Konde, tunaona namna ambavyo Konde yuko serious, lakini pia tunaona namna ambavyo Poshy Queen yuko serious kwenye mahusiano. Ya, ingawa wao wanasema wanaacha ndoa ije yenyewe, sio wao waiforce.
Sio haitaki.
Ya.
Hivi Poshy ni Muislamu? Poshy ni Muislamu.
Poshy Queen ni Mkristo.
Kwa hapo kuna namna hapo inabidi itengenezwe kwa sababu ana Rajabu Muislamu.
Kwa nani alibadili dini? Nani ule? Shemeji yetu wa Italy.
Kwa hiyo ina maana yeah. So tafsiri ni kwamba Konde anaweza akawa Christopher.
Ah, haiwezekani.
Au Poshy akawa Mwajuma, kitu kama hicho.
Poshy lazima abadili dini. Konde mbishi haezi hicho kitu.